Hujambo popote pale ulipo, karibu mtazamaji wangu kwenye himizo letu hii leo. Happy new week to you wherever you are. Na nashukuru Mungu kwa uongozi wake, maana amekuwa Mungu mwaminifu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na hii leo nikawa nahisi tu kwamba tupate kuendeleza. Kuna pahala ambapo tulikuwa tumeanza kugusia wiki iliyopita, tumegusia kwa kiasi, na nafikiri tuelekea kumalizia Mungu akitujalia tuweze kumalizia pale. Lakini basi tunapoendeleza pale, nikawa na tafakari tu. Of course kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka tuweze kuyaangazia hapa lakini basi kwa kumalizia, tumekuwa tukiongea kuhusiana na faida za utoaji wa dhabihu, faida za utoaji wa sadaka shukrani. Of course mara nyingi tumepata kwa Biblia inaongea kuhusu ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu hivi na vile, tumejifunza hayo, lakini nikawa natafakari kuhusiana na text ambayo tulisoma kumhusu Noa, wakati ambapo Mungu aliwatetea. Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka Noa na wanyama wote na watu wote. Kwa hivyo Mungu aliwakumbuka, na alipowakumbuka hawakuiachilia hivyo tu, wakafika mahali wakasema it is now an opportunity nzuri kabisa ya kuweza kuchukua hatua ya kumpa Bwana sadaka kuteketezwa. Na Noa alifanya vipi? Alichukua kwa kila kikundi cha wanyama, akachukua the best na akamtoa kama sadaka kutekelezwa. Na Mungu alipopokea hiyo sadaka, kuna mambo kadhaa alifanya. Ndipo basi mambo hayo yalikuja tu baada ya sadaka kutekelezwa kutolewa. Nilipotolewa basi ikawa basi ilimpendeza Mungu, na ndiposa basi akafika mahali akasema never again, never again will I, never again. Kwa hivyo akachukua hiyo hatua, kisa na maana ni kwa sababu alikuwa amepokea sadaka ya shukurani, alikuwa amepokea hiyo dhabihu na ikamtenda. Kuna wengi wetu ambao Mungu ametendea tu hata hatuna shukurani. You know, nakumbuka kuna mchungaji mmoja alikuwa anatuhubiria wakati mmoja, akatueleza, akatoa tu mfano, akasema kuna wakati alienda kitambo tu, wakati matatu matatu zilikuwa sheria zile za mishuki zikiwa, kwa hivyo zilikuwa zimekuwa kuwa, alafu zikatulizwa kidogo. Naam, zilipotulizwa akaingia kwenye matatu moja, kuna mzee mmoja akaingia, mkongwe, mtu ambaye ana umri wa kwake, akaingia pale. Alipoingia kuna mtu conductor akawa anaambia kijana, kuna kijana fulani pale kama miaka 18 hapo, akawa anaambia yule kijana, we kijana, fanya hivi, simamia huyu mzee. Akamwambia mimi siwezi msimamia, kama tukipatana na polisi pale nitaelezea polisi kwamba nilisimamia mzee, si nitashikwa. Kwa hivyo akasema, of course sheria za mishuki zilikuwa zimekuja alafu zikatulizwa, so saa hizo hata hazikuwa zinafuatwa. Kwa hivyo angeweza kusimama tu na amsongee, akakataa. So huyu pastor akasema yeye akaamua kumsongea, akaamua kusongea yule mzee. Anasema aliposongea yule mzee, mzee alisonga akakaa hapo na hata hakusema asante. Pastor akafeel wasted, akasema nilikuwa najiwaste aje? Unajua sasa gari ilikuwa ni kule ushago, so ni kwa potholes, gari inalala inaenda hivi, so umeshika chumu na ngangana, lakini akashika tu. Lakini akishika hivi anaona huyu mtu hata haja appreciate, ni kama ni right yake, so hajashukuru, amekalia tu, ni kama hata umechelewa kunisongea, yani anakaa that attitude. So kukosa kushukuru ilifanya huyu pastor akafeel ni kama I made a mistake. Huyu ni binadamu. Naam, naangalia pale Mungu ametumba kwa mfano wake. Na wakati mwingine pia kuna venye tunakosa shukrani mpaka inakaa ni kama ni mistake ulipewa kile ulipewa. But I know God does not make a mistake. But unafika mahali unakosa shukrani to an extent it feels that way. Na huyu pastor hakuwa amefanya mistake kumpatia kiti, lakini alifeel ni kama amefanya mistake, ni kama angempatia. Naam, naangalia wakati unapotendewa jambo, ukitoa shukrani kwake Mungu. Na one of the ways za kutoa shukrani, of course unaweza toa shukrani ya kinywa chako, unaweza toa shukrani kupitia kwa matendo, unaweza toa shukrani pia kupitia kwa kutoa dhabihu. Tukiona tabia kama ya Noa, Noa alitoa dhabihu. Ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie tupate huo ufunuo, tupate kuelewa na tutoe dhabihu. Wherever unaweza ukatoa kwa kanisa la kwako pale ambapo unalishwa neno, unaweza ukatoa kwa injili, kwa mtumishi wa Mungu ambaye unaona anahubiri injili, wasema na kusupport tu. Unaweza ukafika pale Mungu anakuelekeza. Unaweza ukatoa kwa kituo kama Biblia Husema Broadcasting, sema hii kituo iendelee mbele. Unaweza ukasema Mandala, umekuwa baraka kwangu na hizi tu ni wa baraka kwako. Wherever pale Mungu anakuelekeza, just do it. Unapotoa, hakika Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Na zaidi kunazo sasa faida za wewe kufanya hivyo. Naam, tumegusia faida kadhaa. Of course kuna laana zingine ama pattern zingine katika maisha. Mungu anasema never again will such a thing happen. Hiyo ni mojawapo. Na tukafika mahali tukaongea kuhusu Mungu anafika mahali anabariki uzao wako, siwe peke yako, anabariki uzao wako. Na baraka ambazo tuliongea juu yake ni baraka zile ambazo chochote unachokiguza kinafaulu tu, kinaendelea tu, yani unafanikiwa tu.
ovyo ovyo, unafanikiwa ovyo ovyo tu hivyo. Kwa hivyo unapata vitu tu zinafanyika. Kwa hivyo niruhusu tuendeleze, nimekurudisha pale recap kiasi ndio tupate kuendeleza pale pale tuliachia hapo jana. Na wacha niruhusu tusome tu bado kitabu cha Mwanzo, samahani, Mwanzo sura yake ya 9 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Pale tulisoma tu on Friday, Genesis chapter 9 from verse 1 to verse 3. Biblia inasema vipi? Mungu akambariki Noa na wanawe akiwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi, wanyama wote, ndege na wangani, viumbe vyote watambaao juu ya nchi na samaki na wote wa baharini watakuwa na hofu na kuwaogopa nyinyi, wote wamewekwa chini ya mamlaka yenu. Na wanyama wote hai watakuwa chakula chenu, na wapeni kama vile nilivyowapa mimea kuwa chakula chenu. Yaani Mungu ametupa wanyama wote na akasema vyote, even the beast, kwa Kiingereza inakuwa vizuri, the beast of the earth. Yaani chochote kile duniani Mungu ametupa mamlaka juu yake. Kwa hivyo wakati inadhibitika vipi, inapata kudhihirika vipi? Moja wapo wa faida, tukiendeleza pale ambapo tuliachia juzi, ni kwamba faida mojawapo ya wewe kutoa dhabihu, sadaka ya shukurani, ni kwamba Mungu anafika mahali vile alivyosema kwamba tukatawale dunia, sasa anaviweka chini yako, vinakuwa chini ya ukuu wako, chini ya command yako. Unakuwa sasa wewe ndio commander. Niruhusu nitumie hilo neno tupate kunielewa vizuri. Unakuwa commander chini ya hivi vitu vyote, bila ongea kuhusu mpaka wanyama, samaki na vyote na kila kitu. You know, Mungu ametupa haya mamlaka to an extent wengi wetu hatujui tulicho nacho. Lakini wakati unapotoa sadaka shukrani, dhabihu, unafika mahali then hilo ladhibitika kwamba wewe uko juu ya hivyo vyote. Ushaifika mahali ambapo watu tumeokoka sote, lakini kuna mtu anafika mahali akikomandi vitu vinafanyika kuliko mwingine. Kuna mchungaji akikomandi vitu fulani zinafanyika kuliko mwingine. Akienda kufanya crusade mahali, anafika mahali mpaka anasema mbingu itulie, tumalize crusade ndio kunyeshe. Do you know inafanyika mpaka unashindwa, kwani pastor ni mganga? Hapana, si mganga, ni kwa sababu ametumia mbinu gani? Yeye ni mtu ambaye Mungu akimtendea anatoa sadaka ya shukrani. Mungu akimtendea anatoa dhabihu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amemtendea. Na anapotoa dhabihu, then mamlaka ambayo imewekwa juu yake inadhibitika. Alafu sasa baada ya kudhibitika, kwa sababu anafanya hivyo akicommand, maana anakuwa sasa ameelewa ako juu ya vyote, akicommand vinamtii. Unaweza fikiria ni mganga, una command. You know, fedha ni among vitu vyote. Hizi fedha ambazo waona, mali, magari, manyumba, ni among hizi vitu vyote. Kwa hivyo ukifika mahali uwe mtu wa shukurani mbele zake Mungu, uwe mtu ambaye unarudisha shukurani baada ya Mungu kutendea, unarudisha shukurani, then unakuwa na authority kwa vitu vyote. So unaweza command hata pesa zije, unaweza ziita, unaziongelesha, unasema nahitaji sasa, saa hizi nahitaji kusafiri na nahitaji shilingi 100,000 kwa ajili ya ndege, naenda kuhubiri Injili. Mungu anagusa tu mtu, mtu anakosa tu amani. I remember a pastor alifika mahali kikawa kimeumana kwa familia, alafu ana watoto, na siku hiyo ikawa sijui kulifanyikaje. Alafu mtoto mmoja akafika mahali akamwambia, "Daddy, huyu Mungu hawezi tupatia chakula." Baba akaangalia, akamwambia anaweza. Kama saa hizi nasikia njaa, si alete chakula. Baba akamwambia okay, sawa, leteni sahani. Akaleta sahani. Akamwambia nataka tuombe. Pastor haelewi, lakini kwa imani akaanza maombi. Anasema alikuwa anarefusha hiyo maombi kwa sababu ajui akisema amen atajibu nini mtoto wake, na ni mtoto kana grow, kanaamini baba yake kabisa. Na saa hizo itakuwa mara kwanza anamdanganya eti. Kwa hivyo kuhusu Mungu. Kwa hivyo pastor akaomba, anaomba. Inabidi aongeze maombi, anaongeza maombi. Aliwaambia tuombe, Mungu ataleta chakula. Akaomba, akaomba. Akimalizia hivi akasikia kwa mlango ta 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 ta. Of course hiyo ilifanya akamalizia maombi haraka. Aliposikia akashindwa, kwani ni nani? Unajua sometimes kama huna kakitu nafikiri ama ni mtu anataka kunidai deni. La ajabu, kuna mshirika huyu pastor mmoja ambaye alikuwa amekuja kumtembelea usiku huo. Na huyo mshirika anakuwa na hoteli. Na siku hii ikaonekana sijui alipima chakula kingi ama wateja walikuwa wachache sijui. Na kukabaki stew, chapati na mchele. Na akasema hizi vitu pastor anakuwa na wageni sana. Mungu akamwelekeza apeleke kwa pastor. Pastor atapatia wageni, maana the following day ilikuwa, I think ilikuwa ni Sunday, afungui hoteli. Kwa sasa juu afungui hoteli vitaharibika. So akapeleka kwa pastor. Na alipopeleka kwa pastor, hivyo ndio maombi ya pastor alijibiwa. Sahani zilikuwa kwa meza already. Ilikuwa tu, na ilikuwa moto, ilikuwa kwa hotpot. Ilikuwa tu ni kupakua na kukula. Hivyo ndio mtu aliangalia akasema, na pastor of course nafikiria ni mtu wa shukrani. Mtu anajua kurudishia Mungu shukrani anapomtendea. Kwa hivyo unapokuwa mtu wa shukrani, Mungu naye ni wa ajabu. Utacommand, utaita vitu visivyo vinakuwa, utanena maneno yatafanyika. Na hivyo basi chochote kile, na asubuhi ya leo nahisi ni kibubujiko pale ndani kwamba chochote kile ambacho adui shetani alikuwa amekusudia dhidi yako kwa sasa hivi, na mamlaka ambayo nimepewa na Mungu, na cancel yote kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza kwamba Mungu akapate kuinuka ndani mwako, na chochote kile ambacho Mungu amekusudia shetani hata kinyoka, hata kupokonya, bali kinatimia. Unapoendelea kuwa na moyo wa shukrani, unapotoa dhabihu yako, Mungu azidi kutenda wema kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni kipi ambacho kilikuwa kimekusudiwa kinyume na ndoa yako, kinyume na kazi yako, kinyume na afya yako, kinyume na chochote kile, Mungu ana restore na anakutenda wema, na adui anashindwa. Instead, it's working against your enemy in Jesus name. Amen. Kwa hivyo acha tuwe na shukrani ndani mwetu na Bwana atatenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari yangu ya simu, ama pia ukitaka kutoa dhabihu yako, sema kwamba Victor, mimi nahisi nahitaji kutoa dhabihu hapa. Hapa ndio nahisi kuelekezwa. Nambari unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari ya simu pale. Kwa hivyo basi ndio unaweza nitumia kama unahitaji tuombe kwa pamoja, wahitaji tusemezane na swali, ni sawa, unaweza tumia hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Nawapenda zaidi, na katika yote wacha tuwe watu wa moyo wa shukurani. Unapotoa dhabihu ya shukurani, unapotoa dhabihu baada ya Mungu kutendea, hakika kuna mambo yanadhibitika na kuwa above everything, na utakuwa na uoga, utakuwa na ujasiri ukijua kwamba everything is under my control. Mungu amekiweka kwangu, iwe ni mali, iwe ni wanyama wa baharini na kila kitu. Basi una command, unaweza ukaambia tufanye hivi nikue. Kwa hivyo na mifano mingi naweza kukupa, lakini kwa ajili ya muda nusu nifike pale, lakini si upate tu ufunuo na ukapate kutumia vizuri, na Mungu akutende wema. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Usiondoke hapa kabla usubscribe, naomba chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, then click notification bell, alama kengele kwa hapo kando, na Mungu akutende wema. Ama kweli ni mojawapo ya faida kuu za utoaji wa dhabihu ya shukrani. God bless you. I love you. Subscribe, eh?